Tuendelee mtazamaji. Huku visa vya watoto kubakwa katika kaunti ya Makueni vikiendelea kukithiri, mratibu wa kaunti hiyo Henry Wafula ametoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na ubakaji na dhuluma za kijinsia kuwa watakabiliwa vikali. Ameongeza kusema kuwa wanamsaka mshukiwa mmoja wa ubakaji anayehusishwa na kisa cha kumbaka na kumpachika mimba mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule moja eneo la Kibwezi na baadaye kumshinikiza kuavya mimba hiyo ambapo nusra afariki. Stephen Nzioka na mengi.
Ni katika mkutano wake na machifu na manaibu wao kaunti ndogo ya Kibwezi, ambapo alitumia muda wake kuwaonya watu walio na tabia ya kuwanyemelea watoto, akisema siku zao zimefika mwisho.
Dhuluma ya kimapenzi hiyo tumeongelea sana na hawa machifu wangu na manaibu wao. Hao watu ambao wanadhulumu watoto, chuma chao kiko motoni. Mimi nimetoka mahali nilikuwa napigana na uwezi sugu, wale mnaita bandits. Sasa hatuwezi kukubali watoto wa miaka 6 wanadhulumiwa na mtu mzima.
Wafula pia akisema wataungana na serikali ya kaunti hii kuhakikisha dhuluma za kijinsia hazishuhudiwi tena, huku akiahidi kuendelea na msako wa mzee mmoja anayedaiwa kumbaka mwanafunzi wa shule moja Kibwezi, kumtunga mimba na kumlazimisha kuavya mimba hiyo.
Huyo mtu tunamtafuta, atakimbia lakini hatajificha. Na mnajua yeye, sitawaambia hapa, mnamjua. Polisi wanafanya kazi yao. Tumempata juzi, anaonekana Kabarnet. Kule nilikuwa county commissioner miaka iliyopita. Hatajificha, hata ikuwe ni tujamwachilia. Lazima tukamate atujibu maswala.
Usemi wa mratibu huyo unajiri wakati viongozi Makueni wanaendeleza shinikizo la kukamatwa kwa watu wote waliohusika kwenye kashfa ya shule hiyo ya Kibwezi ya kudhulumiwa wasichana kimapenzi ndiposa kulipiwa karo.
Na nasema hivi kama viongozi, tumekataa maneno ya kitu inaitwa kangaroo, kusema watu waende wakaongee mahali hakuna. Wanawake wa Makueni, wanawake wa Kenya ni watu wa heshima na hatutakubali kuona watoto wetu wanatumiwa vibaya.
We call upon the criminal justice actors, starting with the police, to take prompt action to arrest the accused persons and investigate the cases to ensure the prosecution of perpetrators. The Children's Office should step in to protect and provide support to the students. The Ministry of Education and Teacher Service Commission should take prompt action, including disciplinary actions against the management and accused teachers.
Siku ya Jumatatu wiki hii, muuguzi anayesemekana kumsaidia mwanafunzi huyo kuavya mimba alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Makindu ambapo alishtakiwa na makosa matatu ikiwemo kuua mtoto ambaye hajatimiza umri wa kuzaliwa. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Turejelee hii taarifa mtazamaji ya awali ambapo rais wa zamani wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi.